Msanii wa muziki, mwanasiasa na pia kiongozi wa chama cha NUP huko Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, siku ya jana amejeruhiwa kwa kupigwa na risasi kwenye eneo la mguu wake wa kushoto. Hili ni tukio ambalo lilichukua nafasi siku ya jana Jumanne jioni huko Bulindo Town, Kira, Kampala, Uganda, ambako msanii huyu na mwanasiasa pia kiongozi wa chama cha NUP alizuru kwa ajili ya kutoa shukrani katika eneo hilo. So alikutana na wananchi ambao waliweza kukusanyika kwa wingi, na hiki ni kitendo ambacho maofisa wa usalama huko Kampala walitaka kuzuia tukio hili, hasa kwa kuona wingi wa watu na kisha kumtaarifu kiongozi huyo kwamba hakupaswa kufanya hivyo, hasa kutembea mabarabarani na watu kumzonga, lakini alipinga, so akaendelea kufanya hivyo, kukutana na wananchi na wafuasi wake. So hapo ndipo maofisa wa usalama wakaanza kufyatua mabomu ya machozi kuweza kuwatanya watu. Na katika tukio hili sasa ni zile fujo ambazo zilikuwa zimetokea, lakini pia kuvutana ni kuzongana na kiongozi huyu, ndipo baadaye akaonekana akiwa chini akilalama baada ya kuonekana kwa mguu wake mmoja kuvuja damu, na chama chake cha NUP kuthibitisha kuwa kiongozi wao huyo amejeruhiwa kwa kupigwa na risasi. Na licha hapo mwanzo taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Uganda kusema kuwa amejeruhiwa tu, yani hakuweka wazi kama amepigwa na risasi ama la, lakini wao kama chama wamekwisha kuthibitisha kuwa alipigwa na risasi, na ni tukio ambalo ni kama maaskari walikuwa wamelenga kuyaondosha maisha yake kabisa. Katika taarifa walioachia Twitter wameeleza kuwa maskari ambao waliweza kuwazonga katika mkutano wao walikuwa wakitumia risasi za kweli ambazo waliweza kuzifyatua ovyo, na hii kupelekea kiongozi wao kuweza kujeruhiwa vibaya. Na baada ya tukio hilo sasa, Robert Kyagulanyi alikimbizwa katika hospitali ya Sambaya Hospital huko Kampala kwa ajili ya matibabu, na mpaka sasa imeelezwa kwamba haijafahamika hali yake ya kiafya ikoje. Baada ya taarifa hii kutoka siku ya jana, msemaji wa jeshi la polisi aitwaye Rusoke huko Kampala aliweka wazi kuwa si kweli Bobi Wine hakupigwa na risasi, ila alijeruhiwa pale ambapo alikuwa akikimbia kuingia kwenye gari lake na hivyo sasa kupata majeraha, yani kama alianguka, na sio kile ambacho kimekwisha kutolewa na chama chake kwamba alipigwa risasi na jeshi la polisi. So wao wameweka wazi kuwa watafanya uchunguzi kubaini nini ambacho kiliweza kutokea na baadaye kuja na tamko rasmi. Hii hapa ni SnS Management.